Mambo of course uko poa. Wanandoa wanasherehekea mwaka mmoja wa ndoa yao. Wanataka kufahamu ni wakina nani hao na nani wanaotimiza mwaka mmoja wa ndoa na ndoa yao ikiwa bado ina furaha haswa, na ndoa hii ni changa na furaha ni lazima. Basi baki nami hapa hapa Rau Media. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Wanandoa wawili wafikisha mwaka mmoja wa ndoa yao. Ni rapa Gnako G Warawara kutoka Weusi anasherehekea mwaka mmoja wa ndoa yake na mkewe ambaye ni Bi Yasinta. Ndoa ya wawili hao ambayo imezidi kushamiri tabasamu la furaha kila uchwao, kila paitwapo leo. Watu hawa wanasherehekea na wanafurahi matunda ya ndoa yao. Ndoa hii ilifungwa Disemba 28, 2019 kanisani maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na ndoa hii mpaka sasa imetimiza mwaka mmoja na inaendelea kufurahia matunda ya ndoa yao. Akisherehekea kutimiza kwa mwaka mmoja wa ndoa na miaka 9 ya uchumba wao toka wawe pamoja. Hawa unaambiwa wamekaa katika uchumba miaka 9 kabla hawajaoana. Ina maana wakianza kuhesabia kuanzia walivyoanza kukaa kwenye uchumba mpaka sasa wakijumlisha na ndoa yao itakuwa ni miaka 10, ambapo ni watu wachache sana hususan mastaa wanaoweza kuvumiliana kwa muda huu wote kuwa pamoja katika uchumba tu miaka 9. Sio kitu cha mchezo, ni jambo la kuwapongeza kwa kweli Gnako na mke wake Bi Yasinta. Akiandika katika ukurasa wake wa Instagram, Gnako amesema kuwa mke wangu miaka 9 ya kuwa pamoja, mwaka mmoja wa ndoa. Thank you love my friend, cha umbea mwenzangu, I love you. Hapa katika cha umbea, maana watu wengi ambao wapendanao au wako katika mahusiano mara nyingi huwa wanakuwaga wambea sana. Maana mtakuta mmekaa ile pamoja, mtaanza tu kuongea kitu fulani, kitu ambacho sio chenu, kinamhusu mtu mwingine, na mtaanza kupeana umbea pale. Au kila mtu ameenda kazini, mmerudi, mmekutana pale sasa, mmekula, mmemaliza, story ni za umbea sasa. Kila mtu anaanza kumpa mwenzake umbea aliyopata huko kazini kwake, katika biashara zake, mizunguko, mara fulani kafanya hivi, mwanamke ataanza kutoa labda shoga yangu hivi na hivi, mambo kama hayo. Wapenda nao umbea ni kawaida, waseme tu wanawake ndio wanapeana umbea mashosti, hata wapenda nao mke na mume, wapenzi wala wanaopendana, umbea ni kawaida. Lazima wakikaa watapiga tu umbea. Kwa wanandoa hawa wamebainisha kabisa, Gnako kaona bora aseme cha umbea mwenzangu, maana umbea ni kawaida kwa watu wanaopendana. Lakini sanjari na hilo, wanandoa hao wanabahatika na wamebahatika pia kupata mtoto mmoja wa kike aitwaye Jian. Na katika ndoa siku zote watu huwa wanasubiria kwa hamu sana kupata mtoto, kwa sababu mtoto ndiye furaha katika ndoa. Maana ndoa pasipokuwa na mtoto furaha huwa haiwepo kabisa, haipatikani. Japo mtajilazimisha kuwa na furaha, lakini kutakuwa tu na kitu kinapwaya hivi. Kitu kenyewe ni kukosa mtoto. Siku zote watu wanasema mtoto huwa anachangamsha nyumba na analeta baraka katika ndoa. Kwa hiyo watu wakioana huwa cha kwanza wanachokiomba kupata amani katika ndoa yao na mtoto, ili ndoa hiyo iendelee kudumu. Mtoto akikosekana, hata ndugu huwa hawana furaha na ndoa yenu, wataanza kuwasakama hapo, hususan anayepata tabu huwa ni mwanamke. Sijui kwa nini watu huwa wana mtazamo huo kwamba mwanamke ndio anakuwa na matatizo kuliko mwanaume. Jamani watu, hebu waache huo mtazamo, matatizo yanaweza kuwa kwa mtu yoyote. Gnako ni msanii kutoka katika kundi la Weusi na kundi hilo linafanya vizuri sana, na Gnako ni msanii ambaye anafanya vizuri na huwa akishirikishwa huwa haharibu, anafanya vizuri, akiimba mwenyewe peke yake anafanya vizuri. Kwa hiyo Gnako in short ni msanii mzuri, pia yuko vizuri katika kazi zake. Katika kundi la Weusi ukiangalia wasanii bora pale, Gnako huwezi kumtaja, kwani hakuna shabiki ambaye hampendi Gnako. Kama hampendi ni wachache, kwa sababu hakuna mtu ambaye Anapendwa na kila mtu, lazima kuna watu wachache watakuwa wanakuchukia, lakini Gnako anafanya vizuri na ni msanii mzuri na anapendwa na watu wengi. Hata katika mavazi yake huwa havai yale mavazi yaliyokuwepo ya gharama, labda ni hivi wasanii unapenda kujifanya hivi ni hivi. Yeye anavaa tu kawaida, lakini anapendeza, yuko vizuri. Labda ile wasanii unapenda kujichora chora, kusuka, sijui yajasuka, amenyoa tu vizuri, muonekano wake utasema anafanya kazi ofisini, lakini ni msanii na anafanya vizuri na watu wengi wanampenda na kazi zake ni nzuri. Kumbuka tu hii ni Rau Media. Kwa heri.